Info Channel. Subscribe now.
Kwa uzinduzi.
Asante.
Watu wanajiuliza maisha ya mtu binafsi yanahusiana vipi na jamii ya Watanzania hususan vijana ambao umewalenga?
Hapana, maisha ya mtu binafsi yanahusiana na kila mtu na maisha binafsi, ila inategemea tu na nani na ya situation tofauti. Nilichoandika kwenye kitabu ni changamoto za maisha ambazo kila mtu anakutana nazo. Yeah.
Mwitikio wa watu kuja kwenye sherehe ama uzinduzi kama huo unaonekana umekufurahisha sana. Haukutegemea kutikiwa mwitikio kama huo?
Sikutegemea kwa sababu mimi binafsi sijai kuhudhuria sherehe ya vitabu. Unaona, toka nimezaliwa nasikiaga tu mtu anafanya sherehe ya vitabu, wamekuja watu wawili, watu watatu, sijai kutegemea. Ndio maana leo nimefurahi. Kwanza tu sio sikutegemea, ni kwamba nimeuza vitabu vyangu vyote. That's the bottom line.
Vitabu vyote ambavyo umechapisha kwa mara ya kwanza.
600 ambavyo nilikuwa nimevichapisha.
Na kwa hiyo una mpango mwingine wa kuchapisha vingine, na
Yes, tunaendelea kwa sababu nahitaji kwenda mikoani, nahitaji kwenda kila mahali. Yeah.
watu watapataje vitabu na vitakuwa vinauzwa shilingi ngapi?
Vitapatikana 20,000. Ni 20,000, yeah.
Wanasema Watanzania wana utamaduni sana wa kusoma vitabu. Huoni kuna challenge hiyo baadaye?
Ni kwa sababu hatujawapa sababu, lakini tukiwapa sababu ya kusoma watasoma tu. Yeah.
Wengine wanasema labda una wazo la kutafsiri kitabu watu wakasikiliza kwenye CD.
Hapana. Kwanza nataka tuuze kitabu kwanza, hayo mambo mengine baadaye.
Swala jingine tutegemea kuwa mkuu wa mkoa aje kwa mgeni rasmi, lakini kutokea nini ambacho kimetokea?
Alikuwa in fact alikuwa anakuja, isipokuwa tu ni dharura tu zimempata. Alikuwa amekwenda airport kumsindikiza waziri mkuu, wakati anarudi ampata dharura, akamwomba mkuu wa wilaya Bagamoyo hapa amwakilishe, that's all. Yeah.
Imetokea comment ghafla kwamba umeonekana kama umemsaliti baada ya Mheshimiwa Rais kutoa msimamo wa swala la makontena. Wewe unasemaje swala hilo kumsaliti rafiki yako kipenzi Makonda?
Hapana, hayo ni maneno ya Waswahili. Unajua Waswahili wana maneno mengi sana. Mimi nilipokuwa ninaichambua issue ya container, sikuwa ninamwongelea, yani ninamwakilisha Makonda, hapana. Nilikuwa ninajiwakilisha mwenyewe. Na baada ya rais kusema msimamo wako kuhusu ile issue, nimesema hivi, toka kuanza kwa ile issue nilikuwa sijawahi kusikia neno moja kwamba sheria inasema nini kuhusu ile kitu. Sheria inasema ni mtu mmoja tu anayeruhusiwa ambaye ni waziri wa fedha. That's it. Nilikuwa sijui. Sasa kwa sababu rais amesema na mimi huko nyuma nilishamlaumu waziri wa fedha, all I did ni kumwomba msamaha waziri wa fedha, mimi kama binadamu na mimi kama niliandika. Makonda hahusiani na nilichoandika.
Sio Makonda ndio aliagizia makontena?
Mimi wewe sasa hivi ukiamua kuongelea issue ya hii nyumba, humuongelei mwenye hili jengo, humwakilishi mtu yote, si unaongea wewe sasa.
Swala jingine, mshehe mkuu wa mkoa alisema kwamba mwaka huu inabidi tu uoe, yaani lazima hivyo, la sivyo na
Hiyo sio issue. Hakuna nyingine ya kuuliza.
swala la kuoa.
Hakuna nyingine.
Swala la kuoa lakini
Hii hakuwa ni mambo yangu ya binafsi. Mnataka nije nitangaze naoa?
wewe harusi yako itakuwa kimya kimya?
Yes.
Ulitangaza kabisa?
Sina sababu.
Shukrani sana LEMUTUZ.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.